Simba wamecheza vizuri kuliko Yanga kwa ukichukua zile toto dakika 90. Lakini Simba bado wana mapungufu. Shida ya hizi klabu mbili kubwa, wanafikiri wanajua hawahitaji input na hawapendi kukosolewa. Kumbe kukosolewa ni sehemu ya mafanikio. Simba bado wana struggle, na washauri na kila siku nasema watafute striker.
Si wamepata Jonathan Sowah?
Nasema watafute striker. Sijamuona Sowah. Huwezi kuwa na tegemezi mmoja tu. Unanisikia vizuri? Wakati ule mimi naongoza Simba, of course nilikuwa na strikers watatu. Any of them unapomfield unakuwa comfortable. Sasa akija Jonathan Sowah peke yake anapokuwa na injury inakuwaje? Au kuna siku mpira, wewe umewahi kucheza mpira hata kwa level hiyo uliocheza. Kuna siku mtu
Sema tu level nzuri kwa sababu daraja la kwanza sio level ndogo.
Si ndio level hiyo uliocheza? Mimi sikuwa najua kama daraja la kwanza. Ni level kubwa.
Kaduguda.
Kwani nilikuona? Umeona eh? Yaani yeyote utakayemfield, ukimfield John Raphael Bocco, captain wangu, uko comfortable, huna shida. Ukimweka Kope Mutshimba Mugalu, huna matatizo. Ukimweka Meddie Kagere, uko vizuri. Eh? Hapa pembeni una Clatous Chota Chama, pale una mtu mmoja anatumia mguu wa kushoto, mwingine wa Christmas peke yake.
Nani huyo?
Larry Bwalya. Bado hujamtaja yule mtu anazunguka kama pia Jose Miquissone Makonde huyo. Sio Simba unaifanyaje wewe? Utakubali tu.
Kwa
Maana mtafika mahala, oh, Yanga ilikuwa na hali mbaya. Hali mbaya wapi bwana? Nataka eh? Unajua unafika mahala katika kusajili timu. Ndio nawaambia Simba siku zote, shirikisheni watu.